Haya, aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka ameapa kuishinikiza serikali kuunda tume maalum ya kuchunguza mchakato wa ugavi wa ardhi yenye utata ya Mwea. Hii ni baada ya tetesi kuibuka kuhusiana na jinsi shughuli hiyo ilivyoendeshwa.
Baada ya tukio hilo la makabiliano makali baina ya wenyeji na maafisa wa polisi, waziri wa usalama wa ndani ya nchi Daktari Fred Matiang'i na mwenzake wa ardhi Farida Karoney walisimamisha kwa muda mchakato huo, huku baadhi ya maafisa kadhaa wakipewa uhamisho.
Usije unalea watoto kwa hali ya hofu. Ukiongelea kina shushu hapa utawafukuza wapeleke wapi? And Senator Wambua, another motion in the Senate to say appoint a commission hapa hili, kwa sababu watu wengine, mtu amepatiwa ardhi, mtu amezaliwa pale, amezika watu wake pale, mtu anatoka na title deed kutoka Embu ama kutoka Nairobi, anasema hapa ni kwangu. Hiyo si ni vita tayari?
Kabla ya kuhudhuria mkutano wa hafla katika soko la Makima, kinara huyo wa chama cha Wiper aliyepata fursa ya kuweka shada la maua kwenye kaburi la Kennedy Mutua aliyefariki katika vurugu hizo, alisisitiza kuwa lazima serikali wafidie walioathirika katika vurugu hizo zilizozuka mwaka jana wakati wa mchakato wa ugavi wa ardhi hiyo yenye ekari 44,000.
We will have to make application to admit this matter out of time and ask the Attorney General akubali kulipa ridhaa kwa vijana, kwa sababu hii ni risasi ya serikali, si ni kweli?
Aidha, amewasuta baadhi ya maafisa wa serikali kwa kuchelewesha miradi ya maendeleo katika eneo hilo kwa nia ya kunyakua vipande hivyo vya ardhi.
Some of them are big government officers. Wengine wanakuja huku wamekuwa posted hapa, anataka eka 100. Usumbue watu maskini, hata Mungu hataweza kufurahia mambo hayo. So haki ifanyike kila mahali.
Kalonzo aliandamana na seneta wa Kitui Enoch Wambua, mbunge wa Masinga Joshua Mwalyo, wawakilishi wa wadi Philip Nzangi wa Makima na mwenzake wa Mwea Harrison Mwaluko, ambao walishinikiza serikali ifutilie mbali takriban hatimiliki 7,200 na mchakato wa ugavi wa ardhi hiyo uanze upya kwa njia ya uwazi. Peter Mungai, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Embu.